Na hakika ni siku nyingine tunakutana hapa kuna sekeseke za kimichezo. Mimi ni Master Plan John Richard Maro. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zote ambazo tunakuwekea hapa kunako BonaTV. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kupata update zote za matukio mbalimbali yanayojiri kote ulimwenguni. Yote tunakuwekea huko. Hapa tunaangalia taarifa za kimichezo ambazo zinatikisa siku hii ya leo, tukianzia kwenye playoff ya kuwania kusalia ligi kuu au kupanda ligi kuu Tanzania bara. Tunafahamu kuwa msimu huu zimeshuka timu nne. Tunazungumzia Alliance, tunazungumzia Ndanda, tunazungumzia Lipuli pamoja na Singida United, lakini Mbeya City pamoja na Namungo wao wanawania nafasi ya kusalia kunako ligi kuu wakiwa wana michezo ya playoff na timu za daraja la kwanza ambazo zilishika nafasi ya pili katika makundi yao. Geita Gold Miner wao watakuwa wanawalika Mbeya City kunako uwanja wa Nyankumbu Geita, mtanange wa kwanza, maana kuna home and away. Kwa hiyo Geita wao wanaanzia nyumbani na Mbeya City watakuwa na maswali ya kujiuliza kunako mchezo huu. Mchezo wa pili utakuwa ni kati ya wakali Ihefu FC ambao wao watakuwa na walika wabishi kutoka jijini Mwanza ambao tunafahamu jinsi ambavyo wamemaliza ligi kuu Tanzania bara wakishinda takriban michezo 7, wakitoka sare moja na kupoteza moja tokea ligi imerejea kunako gonjwa la corona au mapumziko. Lakini pia kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup, tayari timu zimeshaanza kukaribia au kuvuta hewa ya kule nyanda za juu kusini, kwa maana kule Sumbawanga, Rukwa Sumbawanga tayari Namungo wao wameshatua kule, lakini wekundu wa Msimbazi wao wako jijini Mbeya bado wakiendelea kujifua kuelekea mtanange ambao utapigwa siku ya Jumapili. Simba watakuwa wanaenda kusaka ubingwa wa msimu wa pili msimu huu, tukikumbuka kuwa wao ni machampions wa ligi kuu Tanzania bara, huku Namungo wageni wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na nafasi ya kwenda kupambana walao kupata kombe lao la kwanza baada ya kutua kunako ligi kuu Tanzania bara msimu wa kwanza, lakini pia tayari wana nafasi ya kuwakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa. Na hapa moja kwa moja tunazungumza na mwalimu TL Hitimana ambaye ni kocha mkuu wa Namungo FC. Anazungumza haya kuelekea mtanange huo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 9 alasiri, kumtafuta bingwa na mwakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ni TL Hitimana akielezea timu yake jinsi ilivyo na mazoezi ambayo wanayofanya kwa sasa kuelekea mtanange huo.
Nitaka kupana taarifa ya kwamba tumefika Sumbawanga, tumefika hii jioni. Kwa hiyo na sisi tuko hapa uwanjani ili ya kunyoosha kidogo misuli kwa ajili safari tuliyofanya ni ndefu sana. Kwa hiyo nafikiri tuko hapa mpaka hiyo Jumapili wakati ambayo hicho kipenga kitapigwa cha fainali. Nafikiri hizi siku mbili tatu tutaendelea tuko tunafanya mazoezi hapa na wengine. Asante.
Na tukiachana na taarifa ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, bado tukuahidi kuwa BonaTV tutakuwa sambamba na wewe kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri kuna kwa mtanange huo wa fainali. Tutakuwa Sumbawanga, ungana nasi kote huko ambako nimekuambia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini usisahau kusubscribe account hii ya BonaTV ili uweze kupata kila kitu ambacho tunakuandalia na kukuletea wewe mtazamaji wa BonaTV. Taarifa nyingine ambayo anamaliza nayo siku hii ya leo, tunafahamu kuwa ni rasmi sasa kwamba kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Luc Eymael ameshaondoka nchini na tayari jambo lake limekuwa kubwa sana baada ya Yanga kuchukua hatua ya kuachana naye, lakini pia shirikisho la soka nchini TFF kupeleka malalamiko yao au kumshtaki kunako shirikisho la soka barani Afrika na FIFA. Tayari shirikisho la soka nchini Afrika ya Kusini wao wamempiga marufuku na kumwondolea kibali cha kufanya nchini Afrika ya Kusini. Hiyo ni hatua ambayo wamechukua kutokana na kiki ambacho amekizungumza, maneno yake ya kibaguzi ambayo ametoa kwa mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, lakini pia hata Watanzania wote kwa ujumla. Na hatua ambazo zimechukuliwa na shirikisho la soka nchini Afrika Kusini SAFA ni kumwekea vizuizi vya kufanya kazi nchini humo. Tayari hilo limefanyika huko, wameiandikia barua shirikisho la soka FIFA na CAF kwa msisitizo wa kuchukua hatua kali juu ya Luc Eymael. Na tatu, Wameiandikia barua shirikisho la soka nchini TFF kuungana nao katika maamuzi yote ambayo wanachukua dhidi ya Luc Eymael. Luc Eymael alikuwa kocha wa Yanga ambaye amebakisha na amefanikiwa kuiacha kunako nafasi ya pili msimu 2019 2020, na kwenye benchi lake la ufundi alikuwa na kocha msaidizi mzawa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria, lakini pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa klabu hiyo. Si mwingine Charles Boniface Mkwasa Master. Yeye nimeweza kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Inaonekana mambo hayajatulia ndani ya Jangwani, mitaa ya Jangwani. Mambo si shwari. Charles Boniface Mkwasa, kipi ambacho unaweza kuzungumzia Young Africans, nini wanatakiwa kukifanya? Ameweza kuzungumza hilo, nimezungumza naye kwa njia ya simu asubuhi ya leo, na ameweza kuzungumza kila ambacho yeye anakitazamia, lakini kikubwa anaikataa Yanga kwa hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na Yanga kwa sababu sio sehemu ya Yanga kwa sasa hivi, na hawezi kumzungumzia Luc Eymael kwa sababu hajisikii kuongelea habari zake, lakini anasema kila binadamu ana mapungufu yake, na hii ni kauli yake Charles Boniface Mkwasa Master akitia neno juu ya hiki ambacho nimefanya naye mahojiano.
Nafikiri waulize viongozi wenyewe, mimi sipo Yanga sasa hivi. Waulize viongozi, mimi sipo Yanga, wala siwezi kuwazungumzia.
Kocha, unaweza kumzungumziaje aliyekuwa kocha wako mkuu kunako benchi la ufundi na ameweza kutimuliwa?
Alikuja kama kocha ya nilio akatoa timu, kocha mzuri na alimheshimu kazi yake, lakini matatizo ya binadamu kawaida, kwa hiyo siwezi nikasema lolote.
Unaamini kuna kitu ambacho kwa muda uliokaa nao alikuwa nacho na hajaipa Yanga?
Sasa sijui kama kuna kitu gani Yanga alikuwa anataka kutoka kwake amesha kudeliver. Mimi niseme tu kwamba nimekuwepo katika kuhakikisha nafanikisha malengo yake, lakini ndio hivyo, kumetokea mtafaruku, basi hakuna namna kuangalia mambo mengine. Kuna maisha mengine sasa yanakuja baada ya Yanga.
Wewe ni mwanachama wa Yanga, umeichezea Yanga, umeitumikia Yanga katika nafasi mbalimbali. Wakati huu ambao klabu ya Yanga inapitia, nini ambacho unaweza kuambia wana Yanga wenzako?
Naomba nitafute wakati mwingine kidogo baadaye, maana naona na shughuli kidogo.
Hayo ndiyo ambayo yameweza kujiri, lakini yale yote yatakuwa yanatukia, tutaendelea kukupa update zote. Leo ni playoff, lakini pia kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup tutakujuza yote ambayo yatakuwa yanajiri na BonaTV tutakuwa Sumbawanga kukujuza yote ambayo yatakuwa yanatokea huko huko. Mimi ni Master Plan, niite John Richard Mara. Tukutane wasaa mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwekea. Bye bye.